Kuna kitu ambacho sijapendezwa, nikwambie mwenyekiti, vile vyoo pale baada ya miezi 4 ile milango hakutokuwa na milango, tuwe wawazi. Pesa niliyoomba na kuileta sio ambayo imefanya kazi tulioihitaji. Hawa wananchi kesho na kesho kutwa watakuja kunikaanga na mafuta yangu kuhusu ile milango yenu, hatuitaki. Tuna vyumba maalum kwa sababu ya walemavu. Huwezi ukaweka choo cha mlemavu cha kuchuchumaa. Choo cha mlemavu unaweka cha kukaa. Vile vyoo pia, mheshimiwa diwani, hatuvitaki, sababu kesho na kesho kutwa itaonekana mbunge bwana hajafanya jambo. Nimeingia tu nimetafuta pesa, nyumba ni choo, si ndio? Tumeleta hela hapo. Mtu anatengeneza vyoo, milango sijui mbao kaokota wapi, hata mtu akiingia na hasira anaingia mpaka chooni. Kwa hiyo ile milango tunaomba mtusimamie ibadilishwe, na hata vile zile tundu ya vyoo, walemavu wanakaa vyoo vya kukaa, sio vya kuchuchumaa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie mwenyekiti, mtubadilishie. Tunaamini kwenye huu mwanzo ambao tunauona kwenye kijiji vyetu, baadhi ya vitu vinaenda mbele. Na siku ya tatu niko Mikese, vita ya wafugaji na wakulima ni kubwa mno, mpaka imefika eneo nimeona sasa nizungumze na mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya yetu, aje pamoja na OCD, aje pamoja na mkurugenzi, waje wazungumze. Tunataka hatima ya hili swala. Mwaka jana mvua hazikuwa nyingi, kwa wakulima mwaka huu hawajapata chochote. Kile kile kidogo ambacho kinapatikana nacho wafugaji nao wanakichukua. Kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya amenikubalia na tutapanga siku na mheshimiwa diwani. Baada ya hapo, diwani, ningeomba upite kijiji kwa kijiji watangaziwe.